Yesu hakufa kwa ajili ya hizo etc zingine. Basically issue ilikuwa ni dhambi. Doesn't mean Jesus cannot heal your body. Actually, hata kabla ya kufa kwa Yesu, Mungu alikuwa anaponya watu magonjwa yao. So katika huruma zake Mungu, we still receive what? Healing. Tunao msaada wake katika maisha yetu. Kwanza tuna roho wake ndani yetu. Haina maana hatuna msaada wa Mungu. Sawa eh? Lakini it didn't require Jesus to die so that you can have good money. Kwa sababu katika utoaji wa Mungu, dunia na vyote vijazavyo, kila mtu ana access including mwamini. Mwamini anayo advantage ya kuwa na roho ndani yake. That's very important. That's very important. Lakini haina maana Yesu alikufa ili uwe na hela au Yesu alikufa ili ufaulu mtihani. Ndio maana usiposoma na alikufa na unagonga zero to fresh. Lakini ikija swala la msamaha wa dhambi, unaona hiyo ni kitu inaitwa kazi bora iliyokamilika kabisa, sababu alikufa kwa ajili. Kwa we always tend to separate that, kwa sababu malaika mwenyewe alipozungumza pale asema mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Very straight. Na kwenye mahubiri yote ya mitume they did not mention any other thing. Walikuwa makini sana kwenye mentioning tatizo. Kwenye kumention tatizo lilomfanya kafa na akafufuka, hakuweka chochote. Ndio maana nasema hivi, if you want to preach the gospel, make it plain, make it simple. Usiweke makando kando. Iko rahisi tu. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako na alifufuliwa ili upate kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki, ukiona naona ni lugha ngumu Kiswahili, lakini basically ni kutokuwa na hatia mbele za Mungu. Ndio maana ya kuhesabiwa haki. Maana yake Mungu anakuona you are right, uko sawa kama umemwamini Yesu Kristo. Umeona eh? Kwa hiyo very specific. Ndio maana nisema hivi, ukitaka kuhubiri vizuri jiulize Yesu alihubiri nini? Aliagiza mitume wake wafanye nini na walifanya nini? Mpaka umalize Matendo ya Mitume angalau na ule ushahidi wa macho. Ya kwenye nyaraka sasa unaona revelation ya kile ambacho kimefanyika katika kufa na kufufuka. Ya, kwa hiyo ukienda mtaani kuhubiri, uanze kumwambia mtu inawezekana hauna hela na Yesu amekuona ya kwamba hauna hela, ndio maana kuja kwenye mkutano huu ili Mungu akupe hela, akutoe kwenye utumwa wa madeni, inawezekana. Lakini specifically kile ambacho amefanya kwenye death and resurrection had something to do with sin. Hilo ndo tatizo mama la mwanadamu. Huo ndo uharibifu ambao haya mengine yanazaliwa kwa sababu ya hilo, na hilo ndo lazima ishughulikiwe kwanza, na Mungu anafanya hivyo katika kufa na kwa Yesu Kristo. But that's very, very important. That's very important. Sometimes people miss by putting everything katika mti wa msalaba.